Bana, kama kawa kwenye E-Talk ya Rick Media always tunakuletea watu ambao wanafanya burudani kwa namna tofauti tofauti, na leo tumekuletea mtu mwingine, kipaji kingine kutoka Green City. Hivi ni Songwe Green City?
Mi ni kila sehemu.
Kila sehemu, au sio?
Yeah, nyanda za juu kusini kwenye.
Anaitwa DNasseh, tuko naye hapa, tunataka tupige story mbili tatu, kwa nini anakuja anapotea town na nini, lakini kuna vitu anavifanya aoni kama vinamfanya stuck kwenye game yake na nini. Tutapiga naye story hapa. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na DNasseh. How are you?
I'm fine.
You good?
Niko good.
Mbona kama umepoza? Shida nini?
Amna. Niko sawa.
Hamna. Mtu anayekuona sasa hivi unataka kutambue kama nani?
Ah, nitambue kama mwanamuziki.
Face the mic, bro.
Mwanamuziki lakini kijana ambaye natamani leo, kesho na kesho kutwa niwe sehemu ya ajira kupitia muziki ninaofanya kila siku.
Okay.
Naam.
Okay, na kwa watu wengine ambao hawakufahamu, umekuwa ni mtu ambaye unafanya project alafu unapotea.
Naam.
Yaani ni kama unakuja town ukiwa na project tu.
Yeah.
Usipokuwa na project hauonekani kabisa town. Is that okay?
Ni kweli. Ni kweli.
Tuanze.
Kiti.
Tuanze.
Niinue kiti.
Alafu tena hicho kiti kinalia ukiwa unageuka geuka.
Hapo.
Huko inaonekana iko sawa?
Iko sawa. Ila nasikia ile chini.
Iko sawa?
Iko sawa.
Iko sawa?
Hey, yeah. Iko sawa.
Kwa tuendelee hapo. Kwa watu ambao wanakufuatilia watakuwa wamegundua kwamba we ni mshikaji ambaye ukiachia project ndo unakuja town.
Naam.
Ila ukiwa hauna project hauonekani kabisa town. Kwa nini kwanza kwa utaratibu kako hivyo? Lakini pia hii haikukati kwa namna moja ama nyingine kwenye muziki wako?
Yo, nikisema moja kwa moja kwamba inikati nitakuwa nakosea. Kuna muda inanikata, lakini kutokana na majukumu na target tulizonazo inabidi tu iwe hivyo, kwa sababu mimi sehemu ninayopatia riziki kwa ukubwa, muziki bado hujaanza kutupa pesa kiivo. So inabidi tujitafute ili tuweze kufanya hivi vitu viwe endelevu, kwa sababu tukisema tu moja kwa moja tuhamie hapa, tunaweza tukahamia afu harakati zikawa zinasimama kwa muda mwingi, kwa sababu bado hatujapata watu wa kushikilia, wa kuwekeza moja kwa moja. So kama ikatokea labda tukapata mtu ambaye akawekeza moja kwa moja, DNasseh ataonekana town. Lakini kwa sasa hawezi akaonekana kwa sababu tayari amekuwa na majukumu behind kuendesha maisha binafsi.
Okay.
So ni moja ya kitu ambacho kinanifanya niwepo town kwa muda, lakini niondoke kwa sababu sehemu unayoenda ndio sehemu unayopatia riziki mara nyingi.
Uko nyumbani huko.
Naam.
Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinamfanya msanii kukua?
Ni pamoja na kuonekana sehemu tofauti tofauti, kuonekana kwenye matukio
Kuonekanaje? Kwa yani ukio matukio hayo ndo yanamkuza msanii kwa unachokiamini wewe?
yanamkuza msanii, lakini pia kazi zako. Sio ninachokiamini mimi.
No, sikuattack. I'm just asking. Hicho ndo kitu unachokiamini kwamba msanii akionekana kwenye matukio ndo anakuwa mkubwa.
Kazi nzuri, matukio pia ni muhimu, kwa sababu narudia kwenye matukio kwa sababu naamini watu wengi tunafahamika kutokana na matukio pia.
Okay. Okay.
Yeah, matukio na kuwa karibu na vitu ambavyo vinaweza vikamfanya akawa juu pia.
Sasa kama unaamini msanii anakuzwa na kuonekana kwenye matukio, mbona uko mbali sasa na matukio? Ina maana umerisk kupata pesa instead of kukuza career, right?
No, naamini kuna siku nitakuja.
Okay.
Nitakuwa moja kwa moja town kwa sababu bado najitafuta. Kuna sehemu lazima siwezi nikaja tu mjini kwa sababu tayari nishaishi maisha mjini hapa. Kuna aina ya maisha ambayo nilikuwa naishi before hayakuwa mazuri.
Okay.
So sitamani kurudia kwenye kuishi maisha yasiyo mazuri. Na
Ulikuwa unaishi maisha gani?
kuna vitu nilikuwa siwezi kukimu.
Like kula, kulala, kuvaa?
Kula, kulala, namshukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa naweza, lakini naweza nikahitajika kwenye interview, nikawa sina mavazi. Yaani nilikuwa nashindwa kuafford vitu vingi.
Okay. Nimeona umefanya kazi na Nay wa Mitego, nimeona una ukaribu na producer nani anaitwa nani, T-Touch.
Mr. T-Touch, yeah.
Ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanakaa nafasi fulani kwenye game.
Naam.
Kwa nini hujatumia upenyo wao labda kusema okay, sasa mimi labda ndakaa upande huu, labda niende hivi pamoja nao? Imekuwa ni mtu ambao unafanya project zako mwenyewe. Story behind iko vipi?
Ni kweli unachokisema, nitarudi pale pale ni kwenye masuala ya Kwenye kujitafuta. Unajua mtu kama Nay wa Mitego, mtu kama Mr. TTouch ni watu ambao walikuwa wanatusaidia. Anaweza akakusaidia kurekodi, lakini una hela ya cover.
Cover kwa maana
Cover labda
ya wimbo.
ya wimbo. Huwezi ukapiga picha, una hela ya kwenda kupiga picha nzuri ili watu wakuone.
Really?
Sasa ni moja ya vitu ambavyo wasanii wengi wapo.
Ah, okay.
Kuna baadhi ya wasanii ambao mimi nilikuwa nao before. Wengine saa hizi ukiangalia maisha yao yashabadilika, ni teja kabisa.
Ah, hiyo ni kweli.
Yeah.
Ambao mlikuwa mmeshinda nao kwa Mr. T.
Alikuwa sio mlevi, agusi kilevi cha aina yoyote, lakini saa hizi
Na ni wengi? Ni wengi au ni mmoja tu?
wengine washapotea, waeleweki walipo.
Okay.
Wengine washajipata baada ya kushtuka, kama labda maybe nilivyoshtuka mimi kutoka mazingira yale, ndio maana huenda wakawa wako sawa. Lakini kuna baadhi ya wengine unakuta ni rafiki yako ambaye ulikuwa uko naye, yuko vizuri, anafanya kazi nzuri, anaweza akatoa kitu mbele ya watu na watu wakapokea, unakuta ni mlevi, hawezi tena kukaa tena kwenye ile, unaona kabisa tayari huyu jamaa ashapotea.
Okay, nipe story kidogo kipindi ambacho mlikuwa mnakaa kwa Mr. T Touch. Touch ni producer wa aina gani?
Tachi ni producer mwenye roho nzuri sana, mwenye roho nzuri na anatamani kumsaidia kila mtu, lakini kuna muda huwezi ukamsaidia kila mtu kutokana na mazingira.
Sitaki upande huo kwa sababu kila mtu aliye kwa Touch ataniambia hicho kitu and I'm tired of that. Niambie kitu kingine, unajua kuna mtu mwingine anaweza kanielezea mimi huyu ni mtu mwenye hasira. Huyu ni upande wa mtu ambao sio mara nyingi unausikia.
Ndio. Tachi ni mtu ambaye anaamini kwa kila kijana ambaye anaamini kwa kila kijana mwenye ndoto.
Okay.
Hicho kitu, kwa sababu mimi before nishaye kukaa naye akaniambia, DNasseh uko vizuri sana, ila kitacho kukosti ni 1 2 3. Ananielekeza vitu ambavyo vipo na ukizingatia ni kweli anachokuwa anakisema.
Uliwahi kukaa karibu na Darasa kwa sababu na yeye ana ukaribu na Touch sana?
Darasa ni alikuwa anakuja tu kama my brother, anakuja pale anafanya kazi, lakini sikuwahi kubahatika kuwa na ukaribu naye, huenda labda kama Nay wa Mitego.
Ah, okay.
So ni brother ambaye alikuwa anakuja tu pale, atafanya mambo yake, akishamaliza anaondoka.
Okay. Speaking of Nay wa Mitego, ni mtu ambaye anaandika ngoma fulani hivi ngumu ambazo wengi wameshindwa kuziandika.
Naam.
Wewe umefanya naye collab.
Naam.
Kwenye uandishi, Nay ana limitations zozote kwamba mimi nataka kitu fulani cha namna hii?
Nay wa Mitego huenda anapata vizuri. Nay wa Mitego anapenda kushare mawazo na kila mtu ambaye mwenye talent.
Okay.
Ukisha kuwa na talent ukawa karibu na Nay wa Mitego, anashare mawazo na wewe. Kuna kitu anaweza akakuuliza, kwa sababu mimi mwenyewe nishawahi kukaa pale. Kuna time ulikuwa unafika ananiuliza, DNasseh vipi melody hii kali? Mimi namjibu wakati mwenyewe naona kabisa sijafika sehemu. Wewe ananiuliza. So ni mtu ambaye anaamini juu ya mtu, anaweza akabadilishana na mawazo na mtu yoyote. Kwa anamrespect mtu yoyote ndo.
Haikukutisha kufanya kazi na Nay? Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaonekana wana mizinguo kwenye kazi zao. Yaani akitoa kazi utasikia BASATA ameitwa. Maana jana alikuwa polisi. Inakuwaje hiyo?
Haikunitisha sana kutokana na aina ya nyimbo nilioifanya.
Okay. Ulifanya ya ngoma ya mapenzi.
Ya mapenzi. Mapenzi hawezi akaleta vurugu. Lazima atatafuta namna gani ya kuendelea kubembeleza au kumfanya mtu, yani ataenda kimapenzi.
Okay.
Lakini ningetoa nje labda ya street kwenye nyimbo kama Tutatoboa, nisingemshirikisha Nay.
Kwa nini? Labda angezungumzia hasa kama ambazo unazizungumzia wewe.
Sio rahisi.
Unaogopa angegusia serikali?
Lazima kuna sehemu yenyewe angegusa, kwa sababu Nay wa Mitego kuna vitu ambavyo anavifanya, anavipenda automatically.
Anapenda nini yeye?
Kuna vitu anavipenda, anajua mashabiki zake wanataka nini.
Vipi hivyo ambavyo umevisoma?
So kama anajua mashabiki zake wanataka nini, Nay wa Mitego akisema kesho anatoa hit, anatoa hit kweli. Kwa sababu anajua ni vitu gani akizungumza kwenye nyimbo yake watu watakaa.
Au sio?
Yeah.
Okay, speaking of DNasseh ana project mpya guys, inaitwa Hola.
Naam.
Nipe story kidogo kuhusiana na Hola kwa sababu ni story ambayo sio ngeni lakini imekuwa umeiexaggerate, yani umeikuza zaidi.
Ndio.
Kwenye hizo story zipo lakini wewe umeiexaggerate. Let's talk about Hola.
Ni kweli. Hola ni true story. Ni true story ambayo ya kwangu mimi mwenyewe.
Ya kwako. Okay. Wasimulie kabisa mtu ambaye hajaiona hiyo Hola. Msimulie, labda mpe picture hiyo ni ngoma ya namna gani?
Hola ni ngoma ya mapenzi. Ni ngoma ya mapenzi ambayo naweza nikasema ni ya kuumizwa. Ni mti ule upanda maybe kwa madhumuni ya kupata matunda, au ukiamini utakupa matunda mazuri, lakini Kadri unavyozidi kukua unakuja unakatwa ghafla, yani unaona kama mtu unataka kukatika ueleweki.
Okay, let's talk about this. Ni kwamba ni ngoma ambayo msimulie mtu kile kilichopo, yani kwamba wewe una mwanamke umemwacha hivyo, story ilivyo.
Kitu nina mwanamke wangu ambaye nilikuwa naye.
Mhm.
Ni mwanamke ambaye tuna mahusiano.
Okay.
Na nilikuwa tayari ni mwanamke ambaye najua ashanieleza maisha yake the way anavyoishi. Hana wazazi,
Mhm. Mm.
anaishi tu kwa shangazi yake. Ni mwanamke ambaye niliamua kuwa naye, nilikuwa namuonea huruma sana. The way kutokana na manyanyaso anayopitia, the sometime, yani vitu tofauti tofauti.
Mm.
So nilikuwa najitahidi kuwa naye karibu ili asiwe mnyonge.
Okay.
Na aamini kabisa kwamba sehemu aliyopo ni sehemu ya mapito tu.
Okay.
Nikawa nimeenda naye kwa sababu yeye ndio alikuwa anataka sana kuwa karibu na mimi. Mishemishe zangu nakuta muda mwingine nakuwa mbali. Kweli mwisho wa siku alibahatika kuwa mjamzito. Aliponiambia siku sita, kwa sababu nijua, kwa sababu alikuwa na mawazo tofauti tofauti, analeta mawazo tofauti tofauti. Kwa nikawa natumia muda kumfariji ili mwisho wa siku at least ajione na yeye yuko sehemu salama. Alienda mpaka nakumbuka mara ya mwisho akawa ameenda kujifungua, alijifungulia Iringa. Iringa amekaa pale amefanyia operation, akajifungua salama, kila kitu mimi nika participate mimi. Umeona? Baada ya siku zimeenda, mtoto anakuwa, siku zinaenda, mimi nikiwa naamini anakaa kwa shangazi yake. Kuna siku moja akanipigia simu.
Mhm.
Alikuwa na shida na hela. Akaniambia bana, nina shida na hela 1 2 3. Mimi nilikuwa sina hela. Nikamwambia bana, mimi siko sawa. Lakini kwenye harakati zangu namshukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa nimepata hela siku hiyo. Ikawa muda umeenda sana, lakini saa 8 usiku nilikuwa nimelala kabisa. Baadaye nikaja nikashtuka nikamkumbuka, huyu mtu alikuwa anani, sijui alikuwa na shida gani. Ngoja nimpigie nimwambie bana, nilikuwa na hela M-Pesa kabisa. Ngoja nikutumie. Kabla sijafanya hivyo ngoja nimtumie. Napiga simu mara kwanza ikaita haikupokelewa, mara pili napiga haikupokelewa. Kama mara ya 4 hivi akapokea simu mwanaume. Na mimi wakati huo nikijua anakaa kwa shangazi yake.
Hadi nilikuwa nimeanza kulia. Wewe ulikuwa unisimulia story ya wimbo au story ya kwako? Sio hapo ndo sijaelewa.
Ndio nakusimulia, hiyo ndio story yenyewe. Yaani ndio maana nasema Hola ni ukweli, ni true story.
Ah, kwa hiyo wimbo Ah.
Na hata wakati nafanya wimbo wa Hola sijarudia, ni one take
Okay, kwa sababu ulikuwa unatoa ya moyoni.
ya moyoni.
Na hivi wanasemaga ngoma ambazo zinaimbiwa vitu vya ukweli zinakuwaga zinaenda viral.
Naam.
Oh, unaionaje?
Kadri siku zinavyozidi kuenda inazidi kuleta, inaleta matokeo ambayo sikuwahi kuyatarajia. Kwa unapata vitu vipya kila kunapokucha.
Okay. Okay.
Naam.
Tuzungumzie Tutatoboa. Tutatoboa video hivi sasa tutamuita video vixen. Alohusika kwenye video ni Mama Kanumba.
Mama.
Ni tutatoboa. Yeah, ni mama.
Mama, yeah.
Sio tutatoboa eh?
Sio tutatoboa.
Ah, okay, let's talk about Mama Kanumba. Hiyo kukutana naye mpaka kufanya kazi, alafu wewe uko mkoa, yeye yupo huku.
Mama Kanumba. Naam.
Ah, sipendi kusema mkoa. Wewe uko Mbeya, alafu ye yupo huku.
Mbali kidogo, yeah.
Hizo movement za kumpata, kwanza ulimpataje mpaka anakaa kwenye video yako na nini?
Cha kwanza kabisa mimi naweza nikasema ni kuishi vizuri na watu. Ukiishi vizuri na watu unapata kitu chochote ukiwa sehemu yoyote. So mahusiano yangu mazuri na watu ndio yaliyosababisha nimpate yule mama, ingawa kwa mimi binafsi inawezekana nisingempata.
Okay. Mm.
Hata kama ningempata basi huenda ningetumia muda mrefu sana kuliko nilivyompata kwenye nyimbo ya mama.
Okay. Okay.
So kuishi na watu vizuri, connection yani nikizungumza hivyo na imani unanielewa.
Okay.
Ukaribu na watu vizuri ndio uliosababisha mimi niweze kufanikiwa lile jambo.
Okay.
Lakini bila hivyo huenda ningekuwa namuona kwenye TV tu Mama Kanumba.
Ni wa bei ghali yule, kumlipa ni gharama kweli?
Ndio. Ndio.
Ni gharama sana kumlipa.
Ni gharama, lakini ndio hivyo ukicheza na watu ina maana ukiwa na ukaribu na mtu, let's say wewe unataka kitu kutoka Mbeya.
Mm. Mm.
Mimi nina uwezo wa kuongea na watu wa pale hata kama kitu ni gharama.
Bro, tolea mfano mwingine. Mbeya mimi si nyumbani au umesahau?
Let's say mimi niko Arusha.
Lakini nakuelewa.
Niko Arusha, naishi Arusha.
Mhm.
Wewe unaishi Dar es Salaam.
Mhm.
Unapohitaji wewe kitu cha Arusha ni rahisi Kukipata kiuwepesi tofauti na utapokuwa Dar es Salaam na hauna mtu kule.
Mhm. Okay, baada ya kufanya kazi na hawa watu ambao tayari wana majina, unajiona kuna sehemu wamekupeleka au unahisi bado una safari ndefu sana mpaka ufike sehemu unayoitaka?
Naam. Kuna sehemu nimesogea kwa sababu kuna muda nimeanza kuchekiwa na watu tofauti tofauti wakiwa wanawahitaji watu pia.
Wanakutafuta wewe wakiwa wanahitaji au uliofanya nao kazi au?
Wakihisi Kuna baadhi ya watu wakiwa wanataka kufanya kazi na watu wengine, watu wakubwa.
Au wakiwa wanataka kufanya kazi na watu wakubwa?
So wanaamini moja kwa moja mimi na tayari ninao wale watu.
Una connection. Oh, okay.
Nakutana nao sana, lakini napokea simu tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti, maana wale watu wana fan base zao, wana watu wao sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Tunapokea, yani wanatu appreciate pia juu ya kitu tulichokifanya.
Okay. Okay, sasa hivi watu wana namna nyingi sana za kufanya promotion.
Naam.
Wengine wanatumia TikTok, wengine wanatumia challenge tu za kawaida, sio za TikTok. Yaani kila mtu ana namna yake ya kufanya ngoma yake kuifanyia promotion.
Naam.
Wewe kwa namna yako unayoitumia, kwanza ni namna gani unatumia kufanya promotion?
Cha kwanza natumiaga mitandao ya kijamii natumia pia, lakini pia natumia akaunti zangu kwa sababu before ni
Akaunti zako sio za mitandao ya kijamii?
mitandao ya kijamii. Ni mitandao ya kijamii. Lakini unajua kipindi cha nyuma ulikuwa unaangalia labda blogger fulani anafanya vizuri, unampatia nyimbo, anapandisha kwake.
Okay.
Lakini saizi karibu kila kitu mimi na akaunti zangu, baadhi ya sehemu na akaunti za Audiomack, YouTube. So kila kitu kinakuja kinakuwa kwako.
Na unaendesha mwenyewe?
Naendesha mimi mwenyewe.
Ah, you know how to run it, huh?
Naam.
Kweli? Unakaa UIT fulani hivi.
Sio kivile.
Sasa hivi mtu anataka kutazama Hola, anataka sina video tayari.
Yeah, ina video.
Anataka kutazama Hola au anataka kusikiliza, anaipata vipi?
Hola, unaingia zako tu. Cha kwanza kabisa nadhani ni YouTube kwa sababu tayari pana video yake pale. Unaandika DNasseh Hola, DNASSE Hola. Unaipata video, lakini usahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment pia ili kuendelea kunifungua zaidi. Na Audiomack pia ipo hivyo hivyo, DNasseh, DNASSE Hola. Unaipata pale. Nadhani hivi karibuni kama siku 3-4 hivi inaweza ikawa kwenye digital platform zote, kwa sababu kidogo kule kuna process tofauti na Audiomack hiyo YouTube.
Oh yeah. Oh yeah.
So itakuwepo sehemu zote.
Okay. Itakupa sehemu zote.
Naam.
Unapigaga show za chaka tu chaka?
Chaka tu chaka ya anapiga.
Ile ya Rich Mavoko uliiona?
Yale Rich Mavoko ya juzi nimeiona.
Mbona unacheka?
Unajua kwa nini nacheka? Rich Mavoko ni msanii mkubwa, alafu naweza nikasema watu wengi hawakumfikiria pale walipomuona.
Kwani ile show ina shida gani?
Haina shida yoyote.
Sasa ni nini?
Unajua unapotangaziwa bana Rich Mavoko atakuwepo, lazima kuna vitu una imagine wewe mwenyewe unajenga kichwani.
Yeye amesema anafanya kazi kule kwa Wasukuma, ndo show ya magoma ya asili yale. Sasa unataka wafanyie wapi? Stage.
Ni yeye sasa. Ukiangalia the way na nili ile ilivyoshutiwa, inaonyesha yani ni kama PA. Kwa wasanii wanapokuwa wanafanya show ni kama yani yuko sehemu ya PA.
Tulia mtoto mdogo, unalojua. Sema anarudi, ana sheki. Yale ni mabreka, eh?
Yuko vizuri. Yuko vizuri, Ana sheki sana.
Yale ni mabreka. Unaweza hivyo?
Kidogo.
Bana, lolote ambalo unataka Watanzania wakusikie sasa hivi kupitia Rick Media.
Kikubwa mimi naomba support yao. Nahitaji sana support yao kwa sababu naamini sana juu yao. Bila Watanzania, bila wana East Africa, bila dunia mzima hakuna DNasseh, kwa sababu tunaamini sana kupitia, naamini sana kupitia kitu ninachokifanya. Naamini muziki huenda siku moja ikawa ni sehemu ya ajira yangu, lakini pia ya vijana pia. Kwa sababu DNasseh leo akiwa juu hatakuwa peke yake. Atahitaji watu wengi, atahitaji cameraman, atahitaji madesigner, atahitaji kila mtu ili kuhakikisha anaendelea kuwa juu. So kikubwa naomba Tanzania support yao, na sisi watoto wa mtaani siku moja tutoke mtaani tuwakilishe nchi zetu pia.
Napendaga kujiita watoto wa mtaani, watoto wa kishua. Wa kokoto hilo nimelizingatia. Anyways, umemsikia DNasseh bana. Na ngoma yake inaitwa Hola guys. Make sure unaenda YouTube na icheki, lakini pia kwenye mitandao yake ya kijamii kama alivyokuambia DNasseh TZ.
Yeah.
Yeah, nenda kamcheki kule and kila kitu kitakuwa shega. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni my man anaitwa Lanka Ting. This is how we do, bro.